Urafiki wa jinsia mbili tofauti, yani mwanamke na mwanaume, ni wa aina yake. Huenda hili umewahi kulishuhudia kwa watu ama wewe mwenyewe limewahi kukupitia. Utakuwa umeona kabisa kuna utofauti sana, yani kuwa na ushikaji na mtu wa jinsia yako na pia mtu wa jinsia nyingine. Ilikuwa hivyo pia kwa JadaPinkett na the late 2Pac Shakur that time. Niliwahi kukuambia wawili hao urafiki wao ulianza wakiwa wadogo, ambapo walikutana kwenye shule ya sanaa itwayo Belmont School huko State. Hapo urafiki wao ukawa mkubwa sana kiasi kwamba watu waliokuwa wakiwaona wawili hao walidhani kuwa ni wapenzi, lakini haikuwa hivyo. Na kwenye moja interview Jada alikiri ya kuwa alianza kujihusisha na masuala ya drug dealer baada ya kuwa na ukaribu na 2Pac ambaye alikuwa tayari yupo kwenye magenge ya wahuni. Dunia nzima kwa sasa na tangu zamani inafahamu ya kuwa Jada ni mke wa mwigizaji mkubwa duniani Will Smith, ambao wote kwa pamoja wameweza kufanikiwa kupata watoto wawili. Ukumbuke kipindi ambacho Will Smith anaingia kwenye mahusiano na Jada ndio muda ambao ushikaji wa Jada na 2Pac ulikuwa umekomaa sana, na ilikuwa ni mwaka 1994 ambapo Will alikuwa anahusu kwenye TV series itwayo The Fresh Prince of Bel-Air, ambapo Jada alikuwa ni mmoja wa washiriki waliokuwa wakitafuta nafasi ya kushiriki, na hapo ndipo alipokutana Will Smith and mwaka 1997 wakafunga ndoa rasmi kama mume na mke. Mwaka 1996 rapper 2Pac aliuawa kwenye shambulizi la risasi huko Las Vegas nchini Marekani, na kifo chake kilikuwa na mengi juu ya mhusika mkuu ni nani, wengine wakisema ya kuwa huenda kutokana na magenge ya kihalifu waliokuwa wakijihusisha nao kwenye masuala ya beef na kina B.I.G, na wengine wakadai ya kuwa huenda Will Smith pia alihusika kwenye hili. Inadaiwa ya kuwa way back enza uhai wa 2Pac, Will Smith alikuwa akichukizwa sana na ushikaji wa Jada ambaye alikuwa tayari ni mpenzi wake pamoja na 2Pac, na kwenye moja ya interview aliyofanywa mwaka jana alikiri wazi ya kuwa hakuvutiwa kabisa na ukaribu wao hadi kupelekea yeye kutokumwongelesha kabisa 2Pac. Kuna hili jingine ambalo linazungumziwa kwa sasa na moja ya memba toka kundi ambalo alilianzisha 2Pac enza uhai wake mpaka nafariki liitwalo Outlawz aitwaye Napoleon. Kupitia mahojiano aliyofanywa kwenye kipindi cha The Art of Dialogue ameweza kufunguka kwa kipindi ambacho Jada anaanza mahusiano ya kimapenzi na Will Smith. Jada aliwahi kumpigia simu 2Pac akiwa Las Vegas na kumwambia kuwa asithubutu kabisa kumfanya lolote baya Will Smith ambaye ndiye penzi lao lilikuwa ni changa. Anasema kwamba Jada alikuwa na wasiwasi sana kutokana na ukaribu na ushikaji mkubwa ambao alikuwa nao kati yake pamoja na 2Pac, na aliamini kabisa huenda kwa kimapenzi kati yake pamoja na Will Smith basi 2Pac alikuwa amechukizwa vibaya sana. Hili ndilo Napoleon aliloliweka wazi juu ya ushikaji wa Jada na 2Pac hadi Will Smith alivyoweza kuingia. Jada na Will Smith wana watoto wawili, Jaden pamoja na Willow, na mtoto mmoja ambaye ni watatu ni wa Will Smith ambaye alimzaa mapema kabisa kabla ya kukutana na Jada aitwaye Trey. Hapa ni SNS, Mini Gen Man.